Amen.
Amen.
Amen, church.
Amen.
Are you happy?
Tuko na furaha.
Sister, God bless you. You touch me. I was that song, you it's like you were together with me where I was when I was praying God.
Pastor, Mungu akubariki, unanigusa kabisa. Hii mimbo inakuwa kama vile tulikuwa wewe na mimi nafasi moja pale nilikuwa naomba.
If I'm living today,
Kama tunaishi leo,
it's by the grace of God.
tunaishi kwa neema ya Mungu.
If we are living today, because God allowed us to live.
Kama tunaishi leo, ndio Mungu anayekubalia.
If we are singing today, if we are preaching today, if we are walking today, if we just dance in few hours, if we do everything, it's because the mercy of great God.
Kama tunaimba leo, kama tunahubiri leo, kama tunatembea leo, kama tunatoka kucheza, kwa vyote tunafanya, ndio Mungu, ni kwa huruma ya Mungu.
Can we really, do you remember, I want to work with me, I want all the men to clap their hands.
Nataka tutumike pamoja, nataka wanaume wote wapike mikono.
I need all the women just to give the shouting, the real shouting in the name of Jesus.
Wanaume watapika vigelegele jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Glory, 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 glory.
Okay. That's very good. But we need to do it very good.
Hii ni mzuri, lakini tutake tufanye tena mzuri kupita.
1, 2, 3. Woo!
Amen.
Hallelujah. We bless you, God. We glorify you, God. We thank you, Lord, in the name of Jesus.
Hey, Jesus, have your way in this room in Jesus.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Look your neighbor.
Umwangalie jirani yako,
Say, it's not your word.
umwambie haiko neno yako, ni ya njoo ya sisi wote.
It's for all of us. Don't point me finger.
Usinyishote viloli.
Even you know my situation.
Kama unajua mambo yangu, usinyishote viloli.
Don't point me finger. This word is for all of us.
Hii sauti ndio ya watu wote.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God is good. God is good.
All the time.
And all the time.
Mungu ni mzuri wakati yote.
Oh, let's praise this great God.
Hata tumwabudu huyo Mungu.
Hallelujah.
Amen.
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 God bless you so abundantly.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
We are going to continue our message
Tunaenda kuendelea na message yetu njoo hiyo kwa hiyo juma iliyopita.
for last Sunday. Oh, last of last Sunday. And before that, I said thank you for the committee
Mbele ya hiyo nasema aksanti kwa komite
to point me again this Sunday to stand before you.
njoo ya kunikubalia tena hii Sunday ndio nisimame mbele yenu.
Really, I respect everybody.
Mimi naheshimia wote nawapenda.
I love you because Jesus
Njoo
bought us.
Yesu
He redeemed us with the same price through the blood of Jesus.
alituuza na bei yote kupitia damu ya Yesu.
We are alive.
Tuko na maisha, tunafanya vyote,
We do everything. We sing, we preach, we do everything. Amen.
tunafanya vyote kwa Yesu.
Okay, let's continue. Ecclesiastes, we are in the book of Ecclesiastes chapter 3, verse 1-11, but we are not going to read today.
Tuko mu Ecclesiastes chapitre
3, from verse 1
3 wala ya 3, kwanza verset ya kwanza
to 11. I just remind you.
kufika paka mu 11.
I'm going to ask you just anyone is ready. I want you to read only from verse 3, 3 and 4.
Mwenyeko tayari ataweza kusoma, usome kuanzia verset ya 3 kufika ya 4.
That's it. The rest of verses, you're going to read on.
Zingine zinabaki utaenda soma nyumbani.
Because I want to continue my message.
Ndio nataka niendelee na message yangu.
I don't want to take more your time, but I want to preach the word of God.
Sipende kubeba muda wenu, nataka nimalize message.
Ecclesiastes chapter 3, from verse 3 and 4 only.
Ecclesiastes chapitre 3
I will read it in English.
nasoma mu Kiingereza.
Amen.
The book of Ecclesiastes 3:3-4 reads, a time to kill and a time to heal.
Yes. Can you go slowly for me?
Amen.
I want everybody to hear first because others, they don't read.
Amen.
Okay, thank you so much.
Verse 3 reads, a time to kill and a time to heal. A time to break down and a time to build up.
Yes.
A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. Amen.
I want that at time to the last one.
A time to mourn and a time to dance.
Kuna wakati ya kulia na wakati ya kucheza.
There's a time to mourn and a time to dance.
Hallelujah. Why the word of God start with first, the first word
Kwa nini Biblia inaanzia hii maneno ya kwanza?
is the bad one, and the last one is the good one.
Ni kusema ya mwisho inakuwa ya mzuri wala ya mwanzo inakuwa ya mbaya.
Kuna wakati ya kulia
There's a time to cry and there's a time not to cry.
na wakati asipokulia. Wakati ya kujuta na wakati ya kucheka.
There's a time to be angry and a time to laugh.
Kuna wakati unakataa kucheza na kuna wakati unaanza cheza.
There's a time that you refuse not dancing and there's a time that you start dancing.
Kwa nini tunaanza kucheza?
Why we start dancing?
That's why I finished. I read verse 4, but it's not there, but we are going to start together. Amen.
Amen.
Hallelujah. Understanding your season.
Uelewa nyakati yako.
Comprehend your lifestyle.
Uelewe maisha hiyo na vile unaishi maisha yako.
Try to examine your life.
Angalia ufanye examen ya maisha yako.
Try to go step by step deeper to see how your life is.
Wende kabisa ndani, angalia, tazama maisha yako iko yeye.
Is everything is fine or not?
Angalia eske vyote vyenyewe viko vizuri wala hapana.
As where you compare yourself with other people, are you the best one more than other people?
Ukaangalie wewe na wengine, wewe unashindia wengine wala muko wote pamoja.
Or we are the same?
Wala tuko wote pamoja.
Because we cry together,
Ndio tunalia pamoja.
we go to church together, we read it together, we enter the same door together, and we come and greet each other together, and we sing and we dance the same song.
Tunaenda kanisa pamoja. Tunasoma pamoja. Tunaingia mlango moja pamoja. Tunasalimiana pamoja. Na tunaimba na kucheza nyimbo zimoya.
And right now we are going to hear the word of God.
Na hapa tunaenda kusikiliza neno la Mungu.
Not just one side, all of us.
Hakuna tena kusema mtu mmoja, lakini sisi wote.
Which means we need to support each other.
Ni kusema ni tunataka kusaidia mmoja na mwingine.
That is the life of Christians.
Ndio maisha ya Wakristo.
That's why I'm saying I bring this topic, understanding the season.
Kwa maana naleta hiyo kichwa cha neno ya kusema elewa wakati yenyewe kwa wala elewa season.
Last time I mentioned two big great seasons. The first great season,
Mbala hiyo pita nilikuwa nasema
I said the season of great storm.
ni kusema saison ya hiyo pepo wala zuruba kubwa.
Zuruba. And the second, I explained about the season of great struggle.
Nisema tena saison yenyewe ya mateso kubwa.
Hallelujah.
Amen.
And I mentioned in season, the season great of storm, there's a 2 points I mentioned. I tried to underline. It was very powerful for me.
Na hiyo saison hiyo ya pepo wala zuruba kubwa nilisema maneno mbili ya kubwa kwangu mimi.
Unexpected storm
Na ima zuruba yenyewe haikuwa inasukudia wala ya kushutusha, na yenyewe haweze kuelewa.
and unexplainable storm.
Zuruba yenyewe haweze kufasilia mtu wala haweze kusema.
I try to explain, I try to define everything clear.
Na nilitaka kufasilia mambo yote peupe wala wazi.
I say sometimes that when a situation or a problem comes in your life or to visit you,
Kama mambo inakuja maisha yako wala kukutembelea
you never invite that problem.
wewe, au kuita hiyo mambo wala shida, hapana.
No. This, I agree with me or not, you never, nobody invites bad situation in his life.
Wala kama unaichika wala hapana.
Or nobody is willing to say, oh, I'm going to, today I'm going to do adultery. I'm going just, everybody come and do adultery with me.
Hakuna mwenye anaelewa kusema kuya mimi twende wote tufanye usharati, hapana.
No. No. Oh, I'm going to drink poison to die today. Give me poison, Pastor Roman, I can drink and die.
Wala unakuja unipatie poison kunwe nikufe, pastor, hapana.
Uh-uh. No. But every season
Lakini saison yote
is determined by God himself.
inakuwa determine kwa Mungu ye mwenyewe.
Because God has a purpose or a promises for you.
Ndio Mungu na eko na shaba, eko na mapromesse njoo yako,
But to you, there's a way you cannot avoid it to go through.
na inakuwa aweze kukimbilia njoo ya kupita mwiyo wakati.
Kuna njia moja hauwezi ukaepuka, unapaswa kupita juu ukutane na mibaraka za Mungu.
There's a way that you cannot escape. You have to go through so that you may the blessing of God.
Oh, your amen is scaring me.
Amen yako inaniogopesha.
Hallelujah.
Amen.
Hey, are you here?
Uko hapa?
Oh, man.
You are not here, you are outside.
Hauna hapa.
Because let me tell you something.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Job was a man like you and me.
Job alikuwa mtu kama wewe na mie.
Hallelujah.
Amen.
But he went through a season.
Lakini alipitia nyakati.
It was not an easy season.
Haikukuwa nyakati ya rahisi, ilikuwa ya ngumu kabisa.
It was a tough season. That to reach the level even God will allow your family to be killed.
Na ilifika na kipindi Mungu aliitika familia yako yote wakufe.
You know, who love prophecy?
Munani mwenyewe anakubalia maprofesi wala kutafsiri.
Who love prophecy? Thank you. Thank you because you are clever. Don't love prophecy. But we can hear prophecy.
Usipende sana maprofesi. Utaweza kusikiliza, lakini unaenda tena unatumia wala una examine.
And we can examine prophecy. Listen to me carefully. You know, the promises, everything. I'm going to just go short, just to make you understanding for people in the Bible.
Niko napenda kwenda kwa mfupi ndio kukuelewesha.
You know, Jephthah.
Mnajua Jephthah
Jephthah. He went through some season.
na yeye alipitia miakati.
You know, he agreed. He said, if God, you give me victory.
Alikubali ya kwamba kama Mungu ananipatia mimi na ananipatia ushindi, Martha, Mungu kama unanipatia ushindi
Martha said, God, when you give me victory, I'm going to sing beautiful for you.
mitaimba mzuri njoo yako.
But Jephthah, he didn't say that.
Lakini huyu mtu asikusema hivyo.
He said, if you give me victory, anything
Kama unanipatia ushindi, kyote kyote
is going to show up before me, I'm going to sacrifice it.
kenye kitakuwa mbele yangu, kenye kitakuwa mbele yangu, nitakutowea hiyo kitu.
Oh! You know, we need to control our word.
Ndio maana tunapasha kutazama wala kuangalia vizuri maneno yenyewe tunaongea.
Even we go through season, be careful.
Ukuye na kiange, ukuye na attention wala ukuye na kiange kwa maneno yako.
Be careful. Oh, Mungu, unifanye saa Yesu, unifanye saa Yesu, Mungu wangu, mimi napenda nikuwe saa.
Unifananishe kanikuwe kama Yesu. I want to be like Jesus.
And Jephthah alikuwa tu na mtoto mmoja mwanamke.
And Jephthah has only one daughter.
Ha! Na mtoto alikuwa chingali bikira.
And the daughter
Hayaishi hata maisha.
was very young.
And he said, God, if you give me victory, anything, anything
Mungu kama unanipatia ushindi, kyote kyote,
is going to show up in front of me, I'm going to sacrifice.
kyote kyote kinyo kitaonekana mbele yangu, mimi nitaenda kukutowea.
No, that was very powerful.
Hiyo ilikuwa ni ya nguvu.
Very powerful.
Ya nguvu.
Yes, God, you know, God never denied. He never declined.
Unajua Mungu asikatale.
He said, okay, thank you, sister.
Mwenyewe anasema asikatalaki. Anasema asante dada, nitakupatia ushindi.
I'll give you victory. You already promised me.
Wewe unalaga usibadilishe neno lako.
Will never change the word. But any season are you going to go through? Me, God, I'm going to determine it.
Nyakati yote nyote yapitia amo, mie Mungu ndio utasema sauti ya mwisho.
You will see them. And after victory,
Kutokea ushindi,
Jephthah is coming with joy.
Jephthah anakuwa na furaha.
Oh,
Anakuwa na furaha.
I'm a winner. Oh.
Oh, he conquered.
When he was almost close to his house,
Alikuwa karibu karibia nyumba yake.
the dance stopped because he was face to face to his own daughter.
Na karibu afike nyumbani, mwenyewe aliona wa kwanza alikuwa ni mtoto wake mwanamke.
Wow. And he said, oh my God, I promise God,
Na akasema, oh, nilimwambiaka Mungu, kyoto kyoto mitaona mbele ya nyumba yangu, ya kwanza tu mimi nitakutowea.
anything that I'm going to see in front of me, the first one, I'm going to sacrifice it. My daughter, I'm going to sacrifice you.
Oh, mtoto yangu mimi naenda kukutowea Mungu.
But the daughter had no idea. Well, he saw he start dancing.
Asina na aliona alikuwa anakuwa na furaha na kucheza mimi na winner,
He's happy. He's a winner. But suddenly, oh, the dance stopped.
lakini akasimama kucheza.
Oh, season is not good sometimes.
Nyakati nyingine haiko mzuri.
Reka. He stopped and said, oh, my daughter.
Alisimama na akashtuka akasema, oh, mtoto yangu.
He cried.
Anaanza kulia.
Because your word that you announce before God, you proclaim before God.
Ndio ya maneno yako. Hiyo neno ulimuonesha Mungu mbele ya kwenda.
Even you go through season, you know, you can say something, but with your control, you need to control your mind.
Hata kama unapita nyakati, utaweza sema kitu kimoja, lakini unapasha kutazama maneno yako wala kusema.
As a Christian, control your mind before you say something in you. You know, if I
Wakati unaongea maneno fulani, Mungu ataweza samehe.
Because God can forgive and volunteer.
Mungu ataweza samea makosa yenyewe ulifanya ya sio kujua.
If you don't know, you say it.
Kama haujue na unaisema, Mungu ataweza samehe.
God can forgive. But if with your mind, with your soul, you claim it,
Kama unajua na akili na roho yako na unaisema,
and God will take it serious.
na Mungu na yeye ataibeba serie wala ya maana.
So the season is not good, but it's good.
Ni wakati haiko mzuri lakini mzuri.
Amen.
Amen.
I just give you, this is just a good illustration for my message tonight.
Ni kusema ni mfano ndio ya message yangu ya leo.
Now, I'm going to go through the third season.
Mitaenda kuwaonesha nyakati ya tatu.
Before I'm going to finish, because in struggle, in season, the season of struggle, there was a one point I didn't mention it.
Na mimi naenda tena kuwaonesha nyakati ya mateso. Kuko point moja sikusema.
I said the time of struggle, there's a physical struggle, there's an emotion struggle, and a spiritual struggle.
Wakati ya mateso kuna kuwa mateso ya kimwili, kuna kuwa mateso ya kiroho na ingine ya kiroho.
Spiritual struggle.
Mateso ya kiroho.
I mentioned for physical people, they can go through, as the Pastor Roman just announced about the surgery for our sister.
Kama vile pastor anatoka kusema kuko dada yetu mwenyewe anaenda kufanya operation.
She's going through surgery. Thank you, Pastor, because you explained, because surgery is not good.
Pastor anasema operation haiko mzuri, itaweza kuwa mzuri lakini wakati mwingine haitaweza kuwa tena mzuri.
It can be good, but it cannot also, we never know. Yeah. Pastor Roman just mentioned right now.
Pastor Romeo anatoka kuisema, anasema dada yetu alipitia operation.
They say our sister, she's going through surgery. We don't know. I worked in hospital almost for six to 7 years.
Nilitumika kwa hospitali kama miaka 7 years.
Yes, I saw people, I saw people dying in my presence. But before I was afraid to see someone die.
Niliona watu wanakufa mbele yangu. Mbele nilikuwa na woga kuona mtu kukufa.
I don't want to see anybody die.
Sipendi kuona mtu kukufa.
Uh-uh.
Hapana.
But the day I start to carry people when they die, they say, John, come here.
Lakini siku nilikuwa nakuwa wananiita kwa nyangua wenyewe wanakufa
Take that. I take them to the mortuary. Oh, man. For the first time, I was like, we take someone.
kuwapeleke kwa morgue.
Uh-oh.
Mbala ya kwanza nikasema mtu nabeba mtu mwenye anakufa.
It's dark. We pass you. Sometimes say, oh, no, the people inside there.
Watu wana kama inapeleka chakula, kumbe ni watu wenyewe wanakufa.
And we go underground.
Na tunaenda chini ya udongo.
Now I'm afraid there. Say, kama huyu mtu alalamuka nitafanya.
Na nilikuwa woga. Oh, maybe this person can raise up. What am I going to do?
Yeah, moya shakula mkaka papa.
One was raised.
Moya shakula mkaka.
One was stand up and
That's why now they don't take people very quick in hospital. They always keep the people before they take them down.
ndio kwa maana hawapelekaki watu haraka haraka kwa hospitali.
They just take a little bit time, brother.
Hawapelekaki haraka. Wanachungaka kidogo kuangalia kama ataweza lamuka.
That lady wake up. What?
Wakati mwingine atalamuka na kuangalia.
Even the doctors, they run away.
Hata wa daktari wanaanza kimbilia.
That lady just said,
Mtu analamuka anaanza ku
And she just sit down. Yeah, that's true.
ni ukweli watu wanalamuka mbele ya kuwapeleka.
Because it was not his time. It's time of God.
Ni wakati ya Mungu, haikuwa wakati yake.
Miracle. God, anything can happen for God.
Amen.
But everybody, tula mwisi.
Kyote kitaweza pita. Amen.
They run away. Amen.
Amen.
But the first time, the second, I was afraid. Every time when we drop, I was like going.
Wakati wote kama mimi naacha, mimi naenda kumshusha huyu mtu, mimi naangalia kumkongo kama atalamuka.
Every time I go, I watch back. Yeah. Because someone can come behind me.
Maybe mtu mmoja ataweza kuwa nyuma yangu.
And there's a time of spiritual struggle.
Na wakati ya mateso ya kiroho.
Spiritual struggle is for every Christian.
Mnajua mateso ya kiroho inakuwa kwa Mkristo wote.
The time we start wondering about our Christian life, our life, how are we going to serve the Lord?
Wakati mwingine tunaanza kusema sema kama vile maisha ya Kikristo
When I serve the Lord, am I serve the Lord in the right way?
tutaweza kutumikia Mungu wa yeye.
Am I serve the Lord in this way?
Mimi namtumikia Mungu ukweli?
Really, sometimes you ask many questions by yourself.
Peke yako unaweza kujiuliza maswali.
Sometimes when I serve the Lord, when I preach, the Lord can hear my prayer. Can you pray?
Wakati mwingine kama mimi naomba Mungu atasikiliza maombi yangu,
Yeah, everyone, he goes through spiritual struggle.
mtu wote anaendaka anapitiaka hiyo mateso ya kiroho.
It can be pastor, even those pastors, even Pastor T.D.
Hata mtumishi, hata
Jakes, he went through spiritual struggle in the middle of the church
archbishop. Huyu pastor anatoka kutaya jina, alipita mwi mateso ya kiroho katikati ya kanisa.
because he was wondering how God, how is going to be my life. People, they have a million people, million believers in the church.
Alikuwa na watu wengi ndani ya kanisa.
When he was going through, pastor is true, spiritual struggle.
Mateso ya kiroho
You know what happened to Pastor T.D. Jakes?
Mnajua nini pilipita kwa Pastor TD Jakes?
He fainted in the church.
Alianguka ndani ya kanisa.
Why? Because he was going through a spiritual struggle.
Ndio alikuwa anapitia mateso ya kiroho.
And he said, he was asking himself questions.
Alikuwa anajiuliza peke yake, kwa hao watu wote hawa.
All these people, God, are you sure I'm going to take them to heaven?
Alikuwa anajiuliza watu wote hapa mimi nitawapeleka mbinguni kweli?
Are you sure?
Ni kweli?
As we sit here, all of us, are we going to go in heaven?
Kwa vile tunaikala hapa, wote hapa tunaenda mbinguni.
No, only God knows. Amen.
Ni Mungu peke yake ndio anajua.
That's why Paul, he always encourages us when we go through some season.
Kwa maana Paulo anatupatia nguvu kama tunapitia nyakati.
Paul, he always encourages us.
Paulo anatupatia nguvu
But he always said, but after the season of struggle
kwa kupitia mateso,
comes strength.
inakuwa sasa nguvu.
Amen.
Amen.
Can somebody read very quick Second Corinthians chapter 12 for me, verse 7 and 10.
Korinto ya pili chapitre ya kwanza verset 7.
Yeah, because of the struggle we go through sometimes, you can see like it's something that's bad, but it's good. After the end of struggle, there's always strength coming.
Kupitia hiyo mateso inakuwa nguvu.
The strength. You become very strong.
Unakuwa mtu wa nguvu kabisa.
You become very strong and firm because you have already experience of struggle.
Unakuwa mtu wa nguvu na kushimama timamu. Ndio unakuwa na experience ya mateso.
Okay, 2 Corinthians chapter 12. Someone can read very quick, or I can read it for you because of time maybe.
Wakorinto wa pili ndio muda.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, 2 Corinthians chapter 12, verse, let's start verse 7. Say, oh, this is French. Okay, I can read French, there's no problem. Who doesn't?
Naweza kusoma hata French.
If you don't understand French, it's good, but you are going to be fine. Et pour que je ne sois pas enflé orgueilleux à cause de l'excellence de ces révélations, il m'a été mis écharde dans la chair, un ange de Satan pour me souffleter et m'empêcher de m'enorgueillir. Trois fois, j'ai pris le Seigneur d'éloigner de moi. Il m'a dit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Hallelujah.
Amen.
Ah, thank you, Lord. Ah. Alors, je continue. Je me glorifierai donc bien plus volontiers de mes faiblesses, afin que la puissance de Christ repose sur moi. Reka. Hakitatoka.
Udhaifu, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweze kwa Kristo ukawa juu yako. Ndise. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufudhuli na misiba na adha za shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Aha. Amen.
Amen.
You know, sometimes when you are going through some season, especially the season of great struggle,
Unajua wakati mwingine ukipitia nyakati, ukipitie hiyo mateso kubwa,
try to control yourself sometimes.
ukuwe na tazama wala kuwa na control peke yako.
Sometimes you say, no, you know, Paul was very wonderful with Corinthian believers.
Wakati mwingine Paulo alikuwa mzuri sana na au wa Korintia.
He said, because of the struggle, we are being made strong.
Alisema njoo mateso, na njoo mateso tunakuwa na nguvu sasa.
Acha tu nikufe. Ya hivi basi mateso napita.
Let me just die.
Nikufe langu, mniache nikakufe.
Let me die. Let me just die. Let me just die. No.
Tena vya vile Mungu atakuwa. Mungu atakuwa.
Like this, God not going to kill you like that.
Atakuchunga.
Just like that, you're not going to die.
Hautakufa papa. Hautakufa.
You're not going to die.
Hata unatupa mumai.
Even though you throw yourself in the water, the fish will take you back.
Samaki itakubami na kurudisha nje. Hata unakuna poison, utaitapika yote pasipo dawa.
Even you drink the poison, you are going to vomit without any medicine.
Juu Mungu achingari beswe na wewe.
Amen.
Juu Mungu anapenda upitie mpaka muile mateso mbele.
Because God wanted you to go through that struggle.
Juu kuna vitu vizuri. Sikia nikwambie ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu,
Let me tell you, my brother, my sister, my mom,
Brother Pascal, juu ya wewe kufika hapa kwa Amerika uko na témoignage.
to you to be here in America, you have a testimony.
Papa Romain, uko na témoignage.
My pastor here, you have a testimony.
Mama Charlotte, uko na témoignage.
Mama Charlotte, you have a testimony.
Brother Safari, kila mtu nikimpointe anipatie témoignage hapa.
My brother Safari.
Hapana ka témoignage, témoignage.
If I ask everybody to give me a testimony here, we are going to sleep here because everybody has a testimony.
Tutalala hapa shibote. Mais sasa kama unaangalia, angalia mbele, fanya sasa urudia, fanya kaka marche arrière kidogo huko.
Just look at back a little bit, and today,
Na leo hapa. Kumbuka tu kufamii, hapana kwa tu sérieux.
just be serious in the family.
Tuko mu presence ya Mungu.
We are in.
Rudia tu mbele sana. Ingia paka kule.
Just go a little more back.
Paka
Just a little more back behind.
paka kwetu.
Just in your village.
Kwetu kabisa kule.
Just think where God took you from. Close your eyes and think where God took you from.
Ule unasema pamoja kura unachunga paka dada afike njoo tunapika bukari.
There's somewhere to you to eat, you have to wait for a certain lady or a sister to be there so you can eat.
Ha. Ah. Paka Papa Rome afike njoo tutakula bugali.
There's a person that have to be there in order to you to eat.
Juu kama tukipika, kama akikosa bugali le saa kunaisha tunamtesa.
If that person is not there, and if you finish that food, that person is gonna sleep with hunger.
Ni parti it's where we love, it's where we learn how to love each other.
Ndio kwa maana tunaipenda kwa kupenda mwingine. Tunaiwa pa kupenda mwingine.
And we fight on the same pot. Hey,
Tunakombana mpaka ndani ya hiyo kiungu.
I love it.
Mimi napenda vile.
That's it bring more love in our family.
Inaleta upendo katika familia.
But if you go, everybody go back, eh?
Watu walifunga macho na wanaangalia nyuma kabisa kule ku village.
Sikia butamu. When we arrive in America now, Mama, I'm not ashamed to say, this is coming here.
Kama tunafika hapa Amerika, sina na haya kusema mie. Hii tumbo inatoka tu hapa.
It started to South Africa. You see,
Afrika nilikuya ni
I can show you my picture. I was like,
kwa Afrika teza kuwaonesha picha yangu ya Afrika.
When you wear the pants, this pant that time is going to go down.
Wanavala kaptula. Hii tumbo mnaona inakuwa ni hapa. Kwa Afrika ilikuwa ni mambo mengine.
Can somebody praise God? Can somebody praise God? Can somebody
Mtu Mshukuru Mungu.
no. The first time I saw, we go to Fresh, me and my wife, there we pushed it.
Siku ya kwanza tuliendaka huku kufurahi, mimi na bibi yangu, tunaanza kusukuma sasa kitunga ya hiyo chakula. Tunaisukuma. You
Nawaza bilazi tulikula maharagi, unawaza ile chakula ilivyoteswa hivi.
think all the beans that you were eating, you think all the food that you were eating that you guys were suffering.
Pamaraki kuivya pa moto
To that beans, to you to cook that beans, you have to
mutekala. Hey, we Marta, leta mbabula, leta makala, leta michi, leta nkuni, leta leta tuongeze.
suffer. Just bring charcoal.
Unaweza kekala pale. Tunaanza kuita watoto wetu, unakekala pale.
You just sitting there waiting until that beans.
Shuka leta tumankuni hapa. Ah! Tumpigie kwa Mungu makofi kweli.
Let clap for Jesus, clap for God, clap for this God.
Hallelujah. Reka sataraba.
Now,
This is the third one is now
Hii ni ya tatu inasema
the season of great shortage.
ni wakati ya vitu kukosa ndani ya maisha yako.
Kukosewa.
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 Hakuna dhambi mbaya sana kukosewa.
There's no great sin as a shortage.
Hata mfami, hata mnyumba moja.
Even the family, even the one house,
Unakosa.
there's shortage.
Hakuna mtu atakuheshimu.
There's nobody will respect you.
The season of great shortage.
Ni wakati ya kukosewa.
Unafika mwisho ya mwezi unashinda kulipa nyumba.
You reach at the end of the month and you are not able to pay for your rent.
Unaanza kutafuta.
You
Lakini fundisha tenda kulala wapi?
now start thinking, if they chase me out, where am I going to sleep?
Unaanza kuwaza mkichwa nitenda kwa nani? Papa Romeko la chambre moya na salon moya.
Where am I going to call? Can I call Pastor Roman? And I know that there's no place.
Nikende kwa Pascal kuna chambre moya.
Where can I go?
Achingana fiancé wake ile saa pa mama chérie.
At Brother Pascal, there's no place.
Unaikala hapo unasema, Mungu wangu sasa leo mimi kama nanifundisha nitaenda wapi?
You say, Where am I going to go?
Yo, maskini wa wenyewe. Tenda wapi?
You start complaining, oh,
Unaanza kutafuta masula kwa tenda kuna nani atanishikia hapa?
you start now thinking, who is your best friend?
Unaanza wewe unaweza kujua na kwenye kwa familia.
You now know where the family, you know where they sleep.
Unajua na kwenye banalali yako.
So you check all the places.
Mungu tunapasha kumpenda Mungu.
We have to love God. We must love God.
Tunapasha kumpenda Mungu.
We must love God.
Kumbuka mabitanda yetu ya zamani.
Think our old bed.
Tulikuwa na system hapa walikuwa wanatuuzisha mabitanda ya zamani, banatia mamayani mule
We have a system or the old bed that we used to buy. They just put trees or stuff inside the bed.
vile utalala ndio vile position itabakia hapo.
That the same position that you can sleep until morning, you're not going to change the position.
Mais leo kama mimi napanda pa kitanda mbele na mimi nasikia la bien.
But today, when I go
Hallelujah.
to my bed, I can lay any position.
Hallelujah. Ndugu, hata mubabintu kiloko umutape kwa Mungu.
Even in the small thing, be grateful to God.
Umutape kwa Mungu.
Just be grateful to God.
Leo mimi sikuwa na mchezo kuambia. Mimi leo nilikuwa tu nikupatie habari. Umutape kwa Mungu.
Today I don't have more to tell you, but just be grateful.
Umwambie koko Mungu wangu. Au yanipatishaka haya na utanipatishaka.
Say thank you, God. You never disappoint me. You never disappoint me.
Hata mimi naenda masaison fulani, Mungu anakuyaka toujours.
Even though I pass through a season, you always come.
Kukosewa hakuna kitu kibaya maisha sasa kukosewa.
This is the baddest thing for as a shortage.
Pastor, kukosewa. No. Mimi nasikia paka na roho inaniuma.
I always feel in my heart, start pain.
Njoo mimi najua pale nyinyi unasema mimi najua niko temweni mwenyewe.
Well, when I'm talking about this, I know myself, I'm a witness.
Juu ya mimi juu ya mimi kwenda kwa masomo.
To me to go to school,
Ifo nisafishe masani.
I have to just start cleaning plates.
Ifo ni unajua maband vert, unajua maband vert bleu.
Do you know those tents, the green tents?
Mwe hamtajua hiyo. Aha. Ifo ni nyungulule bunga.
I have to go do any kind of stuff to me to have just breakfast so that they can pay for my school fees.
Ifo ni nyungue bunga ile si. Japo kunilipia masomo. Kisha banakula kwa mamangu mkubwa, banakula banashiba.
After they, at my auntie, they eat.
Bila bitabakia mimi ndio mtakula.
The leftover, that's the one they are going to give to me.
I'm not joking, I'm saying the truth.
I'm not Missy Cheze nawaambia ukweli.
I'm saying the truth. Mimi naiba, mimi naanza banafundisha na kuiba.
They even teach me how to steal.
Ifo nibe nipo mchele, nibe kibaraki nikafuchike.
I learn how to steal rice, and I go hide somewhere so that when I come back from school, I know where I hide that stuff.
Kwa kutoka mimi nabeba niko angalia, watu waliteswa. Kisha wanalipia masomo, mimi naenda masomo mikulu wazi.
I go to school barefoot.
Kama unaona niko navala, ndi uniache.
If God bless me today, let me wear the shoes.
Papa Pascal, kama unapenda kuvala, mimi navalaka sikalake na pardon. Juu mimi nilitembea mikulu wazi.
What? That's why you see me, if I have shoes, I have to wear them.
Mimi natembea, mimi neka ripapa, mimi neka kamba, mimi neka sambo.
Before, I used to have something, a sandal that I even put something there.
No. Hawezi, hawezi, hawezi. Hata bibi yangu namwambia hawezi na shimamisha. Sasa mimi nataka kuvala, hawezi ashimamisha.
If I want to dress, even my wife, you cannot stop me because I remember where I come from.
Mimi naendaka kama mimi hivi nienda mimi sasa mimi nanyangula pake vitu vile kwa mimi nanyangula maibu ya bushito mbele ya kwanza mimi nampatia Mungu, nasema Baba kwa nguvu nimpatia kwa kazi yako hii.
As right now, when I start even lifting my great stone, I have to thank the Lord.
Ya pili mimi mwenyewe. Mimi naingia mu restaurant mitakuria. Mimi napima paka na tumbo hivi na senenea.
And the second, I go to the restaurant and I eat.
Kama ene mimi naongeza.
Even though when I feel I'm full, I have to put more because I always remember where I came from.
Yeah. Kama wewe unasikia haya kazi yako, mimi najua kule mimi natokea.
If you
Kama wewe hujue témoignage yako, ni mambo yako.
don't have your testimony, I have my own testimony.
Kama mimi neshakuria, mimi naenda kwa magoti.
After I finish eating, I go down.
Nasema Baba, acha tucheze ko.
I go farther. Let play Jesus.
Wafu wako Baba.
Thank you, Lord.
Wafu wako Baba.
Thank you, Father.
Tu ni Mungu wetu.
Because He is our God.
The season of life, your shortage.
Saison ya kukosewa.
Paul iko nasema ba Philippe,
Paul saying this.
kama unasoma, if you read Philippians chapter 4 from verse 11 to 13, sorry. I'm about to finish. Oh my God.
Niko karibu na kumaliza.
Okay. Tutaendelesha mahubiri haitaisha. Tutaendelesha, iko sawa. Mungu ananipatia vingine, nitaendelesha tu siku yoyote.
I'm going to continue and finish because God is to adding something.
Philippians chapter 4 verse 11 to 13.
Philippians chapitre 4.
This is probably the most difficult season to have to go through.
Hii inakuwa ni nyakati ya nguvu tena zaidi ya kushinda wala kushindiwa, kukosewa.
Seriously. Shortage. Ay, ay. Ah, kukosewa. Anybody can read for us? You are free. Read it.
Kuko mtu mmoja tusemea lugha yote yote.
Hivi kama tutaisha mahubiri aisha tuendelesha kuhubiri yoyote siku yoyote tutachia.
If we don't finish, we're going to take another time to finish.
Moderateur.
Ce n'est pas en vue de mes besoins que je dis cela.
Aha.
Car j'ai appris à être content de l'état où je me trouve.
Dada, mimi napenda usome na fieri.
I need you to read with all the crowd
Juu mimi napenda kila mtu ashikie hii maneno bien.
because I need everybody to hear this preaching because I'm about to finish.
Juu tunataka kumaliza.
Ce n'est pas en vue de mes besoins
Haina juu ya kutaka kupenda.
que je dis cela.
Juu mimi nasema, juu nasema hivi.
Car j'ai appris à être content
Why I'm saying this,
Nijifunza kuya na furaha.
de l'état où je me retrouve.
I learned to be happy.
Je sais vivre dans l'humiliation.
Aha.
Je sais vivre dans l'abondance.
Ah.
En tout et partout, j'ai appris à être rassasié et avoir faim.
Ah. Ah. Aha.
À être dans l'abondance et à être dans la...
Aha.
Soma baba. Soma baba, soma tena.
Na zaina.
Read, read, read. Read.
11 mpaka 13.
11. Naanza 11, nitaenda zaidi kuanza 11, nasema hivi: si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote mliyo nayo.
11 Amen. Aha.
Najua kadiri tena majua na tena najua kufanikiwa katika hali yoyote,
Katika hali yoyote, sezo yote mimi naweza kupitia amo.
na katika mambo yoyote.
Katika mambo yote
In everything, in every situation.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa,
nimefundishwa kushiba au kuikana njaa,
I know to go through any season.
kuwa na vingi na kupungukiwa,
kuya na vya mingi hata na kupungukiwa, na hata nikikuwa na vya mingi au nikikuwa na kidogo nishazoea.
Having a lot of stuff or even having few stuff.
na yaweza mambo yote katika yeye aliyenitia nguvu.
Baba, surudie kwa manabii katika nani?
I need you to read it again.
Na yaweza mambo yote katika yeye ananitia nguvu.
Na yaweza mambo yote. Aha. Yeye Ay, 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 ay. Sikari kupatie nguvu.
Let me give you the strength.
Kama kunapitia mambo fulani,
If you are going through something,
Acha watu wakuone.
let people see you.
Usifichame.
Do not hide yourself.
Acha watu baione, baivivre.
Let people see that struggle.
Pitia njia yote, mzuri, mubaya, kubuka, acha watu balete.
Just go through any season.
Kisha kuleta ile yote itakuwa siku moja témoignage yako.
And after all that, there's a day that you are going to testify.
Na siku moja itakuwa nguvu
And there's a day that you are going to be strong.
yako. Sio kwa maana unaona Wakristo leo niko nakwambia, leo unajua hapa sasa nilikata, njoo hivi mimi na mahubiri ingine kama inapita hivi kuku masezo ingine sama saa saison mimi nahubiraka saa hivi. Mimi napendaka tunafika fasi moja tunaacha mbele.
Do you know sometimes even last Sunday, I already finished the program.
Na asante sana kwa ndugu Pascal kwa kutuingiza kwa maombi kwa pase. Mimi
Thank you for bringing us that, to help us to enter into that prayer.
Rosa kama mimi na maombi, mimi naweza mitosha hapa 20. Mimi kama mbaya sana.
Do you know if I take prayers,
Mimi sikalake mzuri ku moderation saa kama tuko mu programu saa ya nguvu, nikibebe programu mtaria, mtaanza kukimbia pale. Milango mpaka Papa Romeo atashirika.
if they put me as a moderator, when I know that we are passing through a hard season, I can delay and take long.
Mimi nikalaka matata sana kama mimi namchange, mimi naingia mu programu ya intercession, mtakimbia pale, ile mlango kila mtu ataanza kuikimbia.
If I take the intercession program, you are going to run.
Lakini tabaomba hivi leo.
But I'm going to ask you this today.
Hii saison ya kukosewa.
This season of shortage,
Mimi napenda uandike chini.
I need to write down
Saison ya mwisho mtahubiri.
the last season I'm going to preach.
Siku yoyote mtarudia.
Anytime that I will come back,
The season of great silence.
ni nyakati ya kubakia kimya.
Usikose hii. Nitakufundisha namna gani unaweza kubakia kimya.
I'm going to teach you how you can remain silent.
Lakini hapa leo tutaishia pa kukosewa.
But today we are going to just stop at shortage.
Tutasimama kidogo, tutasimama hapana, kwa kuheshimia saa. Tutaheshimia saa, mahubiri yaisha yake.
Today we are going to stand here, to stop here. We are going to stand up.
Tutasimama sisi wote.
We cannot finish preaching.
Mimi nataka avanye ache muongozi, mimi nataka umwambie Mungu hivi.
I need you to tell God this.
Mimi najua mhubiri ananikumbusha nyuma.
I know the preacher has reminded me back.
Mimi nakumbuka, mimi naona film ya kule nilitokaka.
I see where I came from
Kufikia paka leo niko hapa.
until here today.
Mungu, mimi napenda unipandishe.
God, I need you to lift me up.
Hii maombi uifanye bien.
This prayer, I need you to pray very good.
Mungu akupandishe, kisha umwambie hivi, mimi sipende tena kukosewa.
Let God lift you up. And then you tell him, I don't need to short anything.
Sipende familia yangu ikosewe.
I don't need my family to short anything.
Sipende batoto wangu bakosewe.
I don't need my family,
Sipende generation yangu yote kuna mbele bakosewe.
even in my generation, to lack anything.
Niko nakwambia hakuna dhambi mubaya sana kukosewa.
Or lacking anything is a great sin.
Mu jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, I ask you, pray, pray God.
Ninakuomba umuombe Mungu, tuombe pamoja. Baba wetu, tunakushukuru.
Heavenly Father, we thank you.
Tunasema asante Mungu.
You bring again this revelation, Lord.
Tunakuinua tena Baba.
Simba yanga molimo ta mwana taleko motepatepa mokili lingi ebebisanga miso na nga na balulise epai na yo mosantu yoka yanga losambo.